Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, El Shaddai, Jehova Shama, Mungu unayetupenda, Mungu uliyetutenga kwa ajili ya ufalme wako, tuko mbele zako tena leo ili uweze kusema na sisi, uweze kutufundisha kwa Roho wako mwema, uweze kutukumbusha ili tusimame katika njia iliyonyoka. Bwana, nani kama wewe? Unastahili heshima kwa kuwa umetuita, umetutenga, umetufanya kuwa wako milele na milele. Tunasubiriwa mbinguni kwa ajili ya pumziko la milele na milele. Baba, asante. Yesu, asante. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa jeshi la malaika ambalo linatufunika masaa 24 ili tuweze kuwa washindi. Asante kwa kuwa hata leo tumeingia katika nyumba hii, tumeshinda kwa kuwa wewe uko upande wetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Tuketi sasa kwa utukufu wa Mungu. Bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaenda katika somo letu la leo. Mungu akubariki kila mmoja ambaye unafuatilia masomo yetu. Tunafurahi sana wale ambao mna subscribe katika simu zenu, kwa kweli tunabarikiwa sana. Tunaomba tusiache kufanya hivyo, kushare na wengine ili na wao waweze kulipata neno hili. Neno hili ni roho tena ni uzima. Kila anayelisikiliza linampa amani, linampa utulivu. Hivyo leo tena Mungu imempendeza kwa namna moja ama nyingine ili kutufundisha jambo ili tuweze kukamilika na kuwa wanyofu wa mioyo yetu. Somo letu la leo, mwanadamu ni kama mdudu. Somo letu la leo, mwanadamu ni kama mdudu. Tunayapata hayo katika Ayubu 25 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, siuze mtu aliye mdudu, kama mshangao vile. Siuze kama mshangao, siuze mtu aliye mdudu na mwanadamu ambaye ni buu. Buu ni mfano wa mdudu fulani hivi ambaye anatambaa chini. Buu kama kiwavi vile, ndiyo anaitwa buu, mdudu. Neno la Mungu linasema mwanadamu siuze mtu aliye mdudu na mwanadamu ambaye ni buu. Sisi sasa tumefananishwa hivyo na mdudu. Kwa kweli mambo haya ni magumu, lakini inahitaji ufafanuzi wa kutosha. Mimi na heshima zangu naniambia niko kama mdudu. Ni kweli, Biblia haiwezi kuongea uongo, sisi ni kama wadudu tu. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri kwa nini Mungu ametupa somo hili leo, mwanadamu ni kama mdudu, nataka tuangalie mfano wa waziwazi kabisa. Nilitamani kuja na mdudu fulani, lakini alinipiga chenga nilipotaka kumleta. Ukiwa porini, kwa wale ambao wanaenda kutafuta kuni au wanachunga ng'ombe, labda mbuzi, kondoo, kule porini kuna mdudu fulani hivi, ni kama kiwavi, lakini ni mdogo sana, kama milimita 5 hivi unene wake. Sasa huyu kiwavi huyu huwa anafanya vitu vya ajabu sana. Huyu kiwavi anatengeneza kitu kama sponge, alafu lile sponge sasa linakuwa na rangi nyeupe kama vile pamba unavyoiona. Kwa hiyo ana gundi, yeye mwenyewe ana gundi yule mdudu au huyo kiwavi. Kwa hiyo anajitengenezea kule ndani sponge nzuri, jeupe jeupe hivi kama sufi. Kwa hiyo anajivingirishia kule ndani lile sponji, halafu kwa kutumia mate yake, nafikiri ni mate, akishajizungushia lile sponji, sasa anaanza tena kukata miti, vimiti vyenye unene wa milimita 2 hivi. Kwa hiyo anachukua vimiti anavikata kwa kipimo, kwa kipimo kabisa. Kwa hiyo anakikata kimti kilichokauka kizuri, anakiweka juu ya lile gamba alilolitengeneza lenye sponji lile lenye mfano wa sufi. Kwa hiyo atakata kijiti cha kwanza, anakilaza kwa utaalamu mkubwa kabisa, anakinyosha juu ya ile sponji lake, kwa kinalala mwanzo mpaka mwisho. Unene wake inakuwa kama inchi moja vile, unene wa inchi moja hivi, lakini yeye ni mdogo, milimita 5, anakuwa katikati. Kwa hiyo kuna sponji, alafu pembeni sasa anakata vimiti vidogo vidogo vyenye milimita 2, anakilaza cha kwanza, anakigundika, anakata kingine. Sasa utaniuliza anakata na nini? Mimi sijui. Kwa hiyo atakata kingine, atakipanga usawa ule ule wa kijiti cha kwanza, kinanyooka na chenyewe kinajipanga vizuri kwa usawa sawa kabisa. Atakata kingine hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo anakigandika kwa gundi ya ajabu sana, anavipanga vile vitu kama vile mtu alikuwa anajenga vile. Kwa hiyo kinajipanga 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 juu chini kwa mzunguko wa inchi moja hiyo, kinakuwa sasa kile kidude kimezungukwa na vimitimiti vyenye urefu wakati mwingine inchi 1.5 au inchi 2, lakini mdudu ana milimita 5. Sasa nyuma yake kule anaweka kama toleo fulani, shimo dogo, halafu lile shimo anaweka gundi fulani hivi, ambayo kwenye lile shimo kunakuwa na vitu vilaini tena vingine ambavyo vinasaidia kupita, yani kupitisha vitu fulani kwa nyuma. Kwa hiyo ukiangalia kwa nyuma hivi unaona kama kuna kashimo fulani ambako lakini si rahisi kukaingia, kamefungwa, lakini unajua hili ni kama kanafasi ka kupita, lakini kamefungwa. Halafu mbele yake kwenye kichwa anatengeneza sasa mlango. Ule mlango sasa unafunga na kufunguka, unafunga unafunguka. Kwa hiyo akitoka hivi automatic unafunguka, akirudi hivi unajifunga. Ni mdudu wa ajabu sana. Sasa na umbile lile dogo alilonalo, anaweza kusafiri kwenda mbali tu akilivuta lile jengo lake, jumba lake. Kwa hiyo atatembea, anaenda mbali kabisa, anakuwa kama vile anatoka ndani ya lile jumba, lakini sio kwamba anatoka, kumbe pale mbele yake kuna miguu mifupi tu hivi. Kwa hiyo akitoa kichwa hivi, analivuta lile jumba, safari inaendelea hivyo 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 hivyo, anaendelea mbele, lakini huku amezungukwa na vile vimitimiti vilivyokauka vizuri, hata ukiviangalia kwa macho vinapendeza. Na wakati mwingine ukimwangalia yule mdudu unaweza ukamwangalia na ukashangaa ukasema matendo ya Mungu ni ya ajabu. Lakini mwingine nilikuwa namwangalia jana na yeye nikashangaa sana. Huyu na yeye yuko vile vile. Yeye sasa amefanya kituko kingine, huyu naye mdudu huyu wako wanafanana tu. Yeye huyu amejenga kitu kama piramidi vile. Amefanya hivi, ameanza kule juu pembe nne, amekata vimiti vidogo sana, kwa hiyo amevisuka kama mkeka. Kwa hiyo kuanzia juu vimesukwa vidogo, vilikuja kidogo, kikubwa, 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 kikubwa. Kwa hiyo kimekaa kama piramidi hivi, kimekaa hivi vizuri.
Kwa kuna kona ya huku, kuna kona ya huku, unaziona kona nne zote ziko zimesimama. Na akitembea wakati mwingine huwa ile piramidi yake inaanguka chini, wakati mwingine inalala chini, sio nzito, hapana. Vile vile na yeye kule ndani ametengeneza sponge hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wakati huwa anatoa vimiguu vya mbele alafu anatembea. Kwa hiyo ile nyumba yake inakuwa imesimama mpaka nikashangaa. Kwa hiyo inasimama kabisa wima hivi, imenyoshwa kama kazi ya fundi stadi. Yeye yuko kule ndani. Akifika mahali pa utulivu anakaa kimya. Kwa hiyo inasimama kama nyumba vile, lakini yenye pembe nne. Mambo ya Mungu ya ajabu sana. Watatu naye ni huyo huyo. Watatu huyu yeye anafanya hivyo hivyo, lakini yeye anatumia majani makavu. Majani makavu haya, anachukua majani makavu anayaraza kama nilivyokuambia yule mdudu wa kwanza. Na kwa kweli akija mdudu korofi, adui kwa mfano, siafu kwa mfano, au ndege, si anaona kamdudu kale ni kadonoe. Sasa unakuta mara moja yule mdudu anajivuta, anaingia ndani, anatulia kimya. Huwezi kudhani kuna kitu hapo, utajua hakuna kitu. Sasa kwa binadamu ukichukua alafu kaminya hivi, unakuta ndani kuna ulaini, unajua hapa ndani kuna mtu, alafu anapumua. Kwa hiyo akija mdudu mwenye kumdhuru, anajivuta, anaingia ndani, anafunga mlango, alafu anatulia ndani. Hakuna dhara la kumdhuru tena hapo. Na vile vile huyu mdudu sasa, labda maji yakija, huwa anatulia kule kule ndani, maji hayamsumbui kwa sababu tayari amejiwekea miti, amejiwekea majani. Nilimwona huyu wa majani anavyojenga, wakati namwangalia nikakuta anavuta jani, alafu lile jani linaingia, analivuta huko amejenga tayari, lakini analivuta lile jani kama binadamu, linavuta shwa, analiingiza kule ndani, kazi inaendelea kujenga. Sasa nikamwangalia nikashangaa, ndipo nikaanza kujifunza. Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha kitu kwamba angalia, mdudu huyu nimemfanya ni mdudu ambaye ni mdudu, lakini nina sababu ya kumfanya awepo hapo alipo. Na kwa kweli ndugu zangu, nilipoangalia sana yule mdudu ana kiburi. Mvua ikinyesha haimbabaishi, mvua ikinyesha haimbabaishi, anajiingiza ndani, yuko salama ndani ya sponge nyeupe. Jua kali likija, utaona akiona kuna jua kali anajiingiza ndani, alafu anatulia, anasubiri hali ya hewa itulie. Yesu Kristo aliongea mambo mengi kwa mifano, na mpaka leo Yesu anaongea kwa mifano. Na ndugu zangu wapendwa, mambo haya ni mafumbo. Huu ni mfano mkubwa kwetu. Watu wengi, wanadamu wengi, kama yule mdudu, labda sijamsema jina lake. Jina la huyu mdudu Kiswahili nimeshindwa kuliona. Nilitamani nilipate Kiswahili, nimeshindwa. Lakini nimelipata kwa lugha ya Kinyakyusa, anaitwa sonda kipake. Sasa Kiswahili neno sonda manake jaza. Sonda, jaza, jaziliza. Manake amejaziliza yale masponji, amejaziliza vile vimti na ile nta yake au gundi yake amejaziliza. Na anavyoendelea, anaendelea kujenga tu kila siku, anajaziliza hivyo, anajaziliza hivyo, anajaziliza hivyo. Sasa sonda, jaziliza, kipake kijae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe utakuwa unamjua kwa lugha yenu. Nafikiri kila mtu anajua kwa lugha yao, anajua huyu anaitwaje, maana wako wengi tu maporini huko. Sasa twende mbele. Dudu huyu ni mfano wangu, ni mfano wako. Mwanadamu vile.
Hivyo hivyo sisi ni wadudu ambao kwa kujisahau sana, kama huyu mdudu anajisahau akijiona yuko salama ndani ya kuni kavu, na sisi ndivyo hivyo hivyo, tunauvuta uovu kwa kamba, tunauvuta uovu unakuja kwetu, kama alivyosema katika Isaya mlango ule wa 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili na dhambi kama kwa kamba ya gari. Ole wao. Tunapovuta uovu na kuja kwetu wanadamu, kama huyu mdudu, tumejijengea jengo la dhambi, jengo la dhambi. Tumejifunikiza, tumejenga ukuta kwa kutumia dhambi. Kwa kweli tunajiona tuko salama, lakini kumbe tumejenga ukuta wa dhambi unatuzunguka katika maisha yetu. Mfano ule ule kama huyu mdudu anavyofanya. Hebu angalia katika Ayubu mstari ule, mlango ule wa 27, Ayubu 27 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Neno la Mungu linaongea hivi. Ayubu 27 mstari ule wa 18 mpaka 19. Yeye hujenga nyumba yake kama mdudu. Binadamu huyu, Biblia inamsema binadamu kwamba yeye hujenga nyumba yake kama mdudu. Sisi wanadamu ni kama kibamba afanyacho mlinzi. Unaona, kama kibanda umejifanyia kwamba ndio ulinzi wangu, lakini kumbe unajijengea ulinzi kwa dhambi. Na kama kibanda afanyacho mlinzi, yeye hujilaza hali ni tajiri, lakini ndiyo mwisho hufunua macho yake, naye hayuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Binadamu bila uoga tunafanya dhambi, tusijue kwamba tunapofanya dhambi sisi ni mfano wa wadudu. Tunapofanya dhambi yoyote, maana yake unachukua ukuni uliokauka au mti uliokauka, unauraza kwenye mwili wako kwa ustadi mkubwa, unauraza huo mti, unalala kwenye mgongo au tumboni, kama mdudu anavyofanya, na ndivyo tunavyofanya binadamu tunaofananishwa na mdudu. Sisi nasi tunajenga hivyo hivyo, tunalaza kushoto kulia, mwili mzima tunaunatisha mwili wetu ukuta, jengo, kibanda cha kuni kavu, na ndani mwake tunaweka sponge, tukifikiri kwamba tutaishi milele katika dunia hii, tukifikiri kwamba tutakaa milele katika dunia hii. Mtu bila uoga unang'ang'ana kikamilifu na dhambi na pombe. Mtu anang'ang'ana na pombe asijue kwamba pombe ile pombe, kitendo cha pombe, kunywa pombe, maana yake pombe ni ukuni, pombe ni kimti kilichokauka ambacho unakilaza katika mwili wako bila kujua. Wanasema yule mtu ni mlevi, manake amezungukwa na kimti cha ulevi, kimti cha pombe. Na unakazana, unakiri kabisa kwamba mimi ni Mkristo. Hata Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Sio kweli. Biblia inasema mkuu wa meza alipokunywa yale maji, mkuu wa meza alipokunywa yale maji yaliyopata kuwa divai, yeye ndo anasema yamefanana na divai, lakini yalikuwa ni maji. Ule ulikuwa ni utambulisho wa Yesu Kristo kwamba nimekuja duniani, mmekunywa maji ya Agano la Kale, Mmefundishwa mafundisho ya Agano la Kale ni kama divai ambayo haina utamu, lakini nimekuja mimi maji yaliyo hai tena yenye uzima, kunywa muwe hai. Mkuu wa meza alipokunywa akasema, mmetuwekea pombe divai, mmetupa divai dhaifu mwanzoni, mmesubiri tulewe, ndipo baadaye mnatuletea divai njema. Hapa alikuwa anatoa unabii ya kwamba ametupa mafundisho mazuri kwa Musa na kwa watumishi wengine. Sasa huku mwishoni mnatuletea divai njema. Yalikuwa ni maji, haikuwa divai pombe. Alikuwa ni Yesu anajitambulisha, na huo ndio muujiza wake wa kwanza. Yesu anajitambulisha kwamba mimi ndimi maji yaliyo hai tena yenye uzima. Sasa tusipige kelele na kusema ndiyo, kunywa pombe kidogo sio dhambi. Hata Yesu, hata Paulo alisema Timotheo, kwa ajili ya tumbo lako kunywa mvinyo, sio hii. Mvinyo ni kitu kilichosindiliwa. Dawa ukiiweka kwenye chupa ikakaa ikisindiliwa inaitwa mvinyo pia. Paulo alikuwa anamwambia Timotheo anywe dawa zeli ya Gilead. Kulikuwa na dawa mfano wa mwarobaini. Sasa wapendwa watumishi wa Mungu, tusiwadanganye watu wa Kristo na kusema kunywa pombe kidogo sio mbaya, kunywa kidogo usilewe. Unapomwambia mtu kunywa pombe usilewe, maana yake unamwambia raza ukuni uliokauka katika mwili wako. Na watu wengi wamelaza kuni zilizokauka za pombe katika miili yao. Ulevi ni kuni. Wengine wanang'ang'ana na uchawi, wengine wanang'ang'ana na uchawi. Utakuwa unalisikia neno hili, Mungu hapendi uchawi, hampendi mwanamke mchawi wala mwanaume mchawi. Mungu hafurahi kabisa watu wachawi hata kidogo. Lakini utakuta huyu anasema mimi nina uchawi niliachiwa na mama yangu na bibi yangu, siwezi kuacha. Uchawi ni ukuni. Unapokuwa mchawi ni ukuni umeulaza katika mwili wako, ni ukuni ambao umeulaza. Unaona ni ulinzi mzuri, unaweza kuroga wengine. Unaona ni ulinzi mzuri, unaweza kujilinda. Kwa kweli, uchawi haufai tena kabisa. Uchawi hauwezi kumlinda mtu. Farao alikufa mchawi wa wachawi. Nataka nikwambie, unapoendekeza uchawi, mambo ya kichawi, unapoendekeza mambo ya kiganga, kwenda kwa waganga wa kienyeji, maanake ni kwamba unachukua ukuni. Mganga wa kienyeji ni ukuni mkavu. Unapoenda kwake, yule mganga akikupa dawa, amekupa ukuni, ameulaza katika mwili wako, kama vile yule mdudu anavyosokota, kama yule mdudu anavyosokota, anajijengea jengo kujiona yuko salama, lakini kumbe, wapendwa, hayuko salama yule mdudu. Hata wewe, naongea na wewe, hauko salama. Unapojijengea ukuta wa dhambi za kichawi, dhambi za kishirikina, hauko salama. Huo ukuta si salama. Lakini silo tu, ndugu zangu, wengine nao wanang'ang'ana na uasherati kabisa kwa nguvu zote. Tunang'ang'ana na uasherati, tunapenda uasherati. Uasherati ni kuni, uasherati ni kuni. Unapopenda mambo ya uasherati, uasherati ni kuni. Unajizungushia kuni katika mwili wako. Biblia inasema waasherati hawataingia mbinguni kabisa. Wapendwa, kama alivyo yule mdudu, ndivyo na wewe unafanya hivyo hivyo, unajizungushia ukuni wa uasherati. Wakati mwingine usifanye uasherati, lakini unapenda vitu vya kiuasherati. Kwa kufanya hivyo, unajizungushia kuni za uasherati katika mwili wako. Wapendwa, wengine nao wanakuwa na chuki binafsi. Mtu anakuwa na chuki, hasikii wala ambiliki, na ni Mkristo kabisa, lakini unakuwa na chuki. Kuna mtu ambaye unamchukia kikamilifu. Wakati mwingine ni mume uliolewa naye, unamchukia kikamilifu, Humpendi kabisa mume au mke, humpendi kabisa, kuna chuki na ni Mkristo. Chuki ni ukuni, chuki ni mti ambao umeulaza katika mwili wako mwenyewe, na kwa hakika umeugandika, umeugundika kwa gundi, hutaki kabisa uondoke. Huo ni mti nao. Chuki ni mti. Ni Mkristo, lakini kuna watu nawachukia sana. Kuna mtu hata uongei naye, kuna mtu hata usemi naye. Huo ni ukuni, huo ni mti. Kama yule mdudu alivyofanya, na wewe umefanya hivyo hivyo. Lakini kuna wengine hasira. Waefeso mlango wa 4 mstari 26, Biblia inasema hasira inakaa vifuani mwa wapumbavu. Uwe na hasira lakini usitende dhambi, kwa sababu hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Sasa kuna watu wana hasira, yaani akikorofishwa kidogo tu, akisemwa kidogo tu, aishakasirika. Hata chakula nyumbani hali, anakasirika, anavimba. Huo ni ukuni, huo ni mti mkavu umeulaza katika maisha yako. Huo ni mti mkavu umeulaza katika maisha yako. Ni maneno laini tu, naongea maneno laini tu kwako leo, maneno laini kwako, lakini mpendo wangu, yana madhara makubwa sana. Kuna wengine vinyongo, yaani mtu anakuwa na kinyongo, Mtu anakuwa na kinyongo, yaani ana kinyongo na fulani, na jirani, na ndugu, na rafiki, ana kinyongo kikubwa kabisa. Kinyongo ni ukuni, kinyongo ni ukuni. Unapokuwa na kinyongo, manake umeweka kuni, umeweka kuni. Kuni ziko katika maisha yako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Matusi, matusi ni ukuni ambao mtu ameulaza. Kuna watu wana matusi kwenye midomo yao, halafu wanajiita ni Wakristo. Yesu Kristo hajawahi kumtukana mtu, hajawahi kumtukana mtu Yesu Kristo. Lakini kuna watu ambao kwa kweli jamani, wana matusi na ni Mkristo, na unaenda kanisani na upo kanisani, lakini una matusi mabaya kwa mtoto, kwa mke, kwa mume. Huo ni ukuni. Umeugundikisha vizuri katika maisha yako, na kwa kweli unajiona uko salama, tunajiona tuko salama, lakini hatuko salama. Huo sio ukuta. Mungu atusaidie.
Amina.
Tumekamatana na kabisa. Wakati mwingine ni utani. Oh, wewe ni mtani wangu, mimi ni mtani wako. Ndugu zangu, sisi tumeokoka. Mtu yeyote hutaki kumtania mwenzako. Eti mtu tuko msibani, wakati tuko msibani tunataniana kwenye msiba, hatuwezi kuwa salama. Utani, utani ni kuni ambayo umeigundisha katika maisha yako. Bwana tusaidie.
Amina.
Watu wengine bila kujua, kama huyu mdudu anavyofanya, na sisi hivyo hivyo tunang'ang'ana na mapambo ya dunia hii, tunang'ang'ana na vitu vya kidunia hii ambavyo vinapita, mapambo yanayopita, maulembo yanayopita. Hizo ni kuni, hizo ni kuni. Ibilisi ni muongo, anasema hivi vitu ni vizuri, ni vitu ambavyo vinakuona wewe ni miongoni mwa watu. Ndugu zangu, sisi ni watu tangu hapo, sisi ni wazuri tangu hapo, sisi tunapendeza tangu hapo.
Amina.
Tusidanganywe na shetani kutuambia tukifanya hivi ndipo tunaonekana tuko wazuri. Hapana. Kutokusamehe, kutokusamehe. Watu wengine hawana msamaha kabisa. Yesu alisema, Petro akamuuliza, ndugu yangu anikosea mara ngapi nami nimsamehe mara saba? Yesu akamwambia, sikwambia hata mara saba, bali 7 mara 70, mara 400 na umsamehe ndugu yako akikukosea. Naongea na wewe. Kama husamei ndugu yako, manake umeshajijengea mti mwingine, umetoka juu ya kichwa mpaka wai wa mguu, umeufunika mwili wako. Kwa hiyo ukianzia pale tulipoanzia kwenye pombe, kwenye uchawi, ukiangalia kwenye chuki, kwenye hasira, kwenye vinyongo, kwenye matusi, sasa unakuja mpaka huku chini tena, una mambo ya kwako, mapambo, una mambo ya kwako kutokusamehe wengine. Unajua kuna wengine kwa kweli hata tunalichafua kanisa la Mungu. Unajua Mungu ni mtakatifu, Yesu ni mtakatifu, Roho ni mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu. Sasa wakati Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu, lakini unakuta huyu mwanamke hasamehi kabisa, hana ile neema ya kusamehe. Akishaweka fundo dhidi ya mkewe, dhidi ya mumewe, ni fundo fundo. Wako wanandoa wengi wanaenda motoni kwa sababu ya kuni hizi, kuni ya kutokumsamehe mkeo. Kweli amekufanyia madhaifu, kweli kweli, mume kakufanyia madhaifu kweli, lakini hatusameheani, hatusameheani. Huo ni ukuni. Kama umsamehe mumeo, huo ni ukuni. Kama umsamehe mkeo, huo ni ukuni. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, tunakaa kwenye ndoa kabisa, tunaishi kwenye ndoa kweli, lakini unakuta huyu hasamei, ana kinyongo. Shida ni nini? Sikufanyiwa hiki, sikutendewa hiki, sikufanyiwa hivi, sikufanyiwa vile. Huo ni ukuni. Huo ni ukuni ambao kama yule mdudu anavyofanya, na wewe umeulaza katika mwili wako. Ukuni umelala, unajiona uko salama, unaendelea. Nyumba moja, kitanda kimoja, hauongei na mpenzi wako, hauongei na mkeo, hauongei na mumeo, bila aibu. Unakuja, mimi mzee wa kanisa, lakini nyumbani uongee na mke. Kiongozi wa kwaya, lakini nyumbani uongee na mume wako. Unapoteza muda. Unajiona uko salama kwa kweli, unajiona uko salama sana, lakini umejijengea ukuni mkavu, mti mkavu uko pembezoni kwako, alafu umetulia ndani, unasema niko salama. Hata hivyo amezidi sana mke wangu, amezidi sana. Najua mke wangu ni dhaifu sana kuliko wanawake wote. Hujakaa nao. Unaiona shilingi upande mmoja, unasema mke wako ni dhaifu sana, ila fulani ndo mzuri. Unaona mzuri kwa sababu umekaa naye siku moja, kakae naye mwezi, utaona ubaya wake. Mume wangu ni mbaya sana, katili sana, nitafute mwingine, nitafute mwingine. Hujakaa naye huyo mwingine unamsema tena ni mbaya kuliko huyo mume wako unayemkulia naye. Ndugu zangu, duniani tumetupwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Hakuna mzuri katika dunia hii. Yesu alisema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wameoza, wote ni kaburi wazi, wote tu wenye dhambi. Ni neema ya Mungu tu imetufanya hivi tulivyo. Sasa ni Mkristo, wakati mwingine unasema nimeokoka, lakini husamei, husamei. Nimekusamehe lakini sitasahau. Ukisha kusamehe unatakiwa usahau. Huo ni ukuni. Huo ni ukuni umesimama kwenye maisha yako. Kuna mtu kabisa hujamsamehe, alichukua hela zako, hutaki kumsamehe. Ngoja nikwambie, ni aheri kunyang'anywa. Yesu alisema ni aheri kunyang'anywa, ni aheri kunyang'anywa. Ana maana gani? Kama mtu amekuchukulia hela zako kwa ujeuri, kwa ujanja, samehe. Ngoja nikwambie, unapozidi kumkalisha ndani ya moyo wako, unazidi kufunga na pesa zingine zisije kwako. Ukimsamehe na kumwachilia, ndipo unapata baraka, kwa kuwa yeye kule aliko anakunenea vibaya. Nitamdhulumu tu. Na wewe uko unakasirika, hasira juu ya hasira, madhara, matokeo yake ni umaskini utaendelea. Mtu wa Mungu, ukitaka uwe na raha katika dunia hii, samehe. Samehe aliyekuudhi.
Ondoa huo ukuni wa kutokusamehe. Kutokusamehe ni ukuni mkavu umejizungushia kwenye mwili wako, unajiona niko salama. Hauko salama, hauko salama, hauko salama. Samehe. Yuko mtu anakuudhi, samehe tu, msamehe bure, msamehe bure. Hata kama akachukua mkeo, msamehe bure. Hata kama akachukua mumeo, msamehe bure. Hata kama akakutenda jeuri kiasi gani, msamehe bure. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, siku moja, siku moja, wenye pori, wenye msitu, siku moja watakuja kuchoma hilo shamba, watakuja kuchoma huo msitu. Naomba niulize swali, hivi wakati moto unawaka, huyu mdudu ambaye alijiona salama, alijiona ana amani, huyu mdudu sasa tuliyemwangalia pale mwanzo, sonda kipake, anaitwaje? Hivi unafikiri ana usalama huyu? Watakapowasha moto wenye msitu, Mungu wangu, kitakachoanza kuungua, yeye atajificha ndani ya yule sponji yake, lakini zile kuni alizojizungushia kichwani, mgongoni, ubavuni, tumboni, mgongoni, zilizopangwa vizuri kwa ustadi na gundi, zitashika moto, alafu moto usioishi, kwa sababu si kuna kuni nyingi zinachocheana. Kwa hiyo kitakachofuata ni kwamba yule mdudu aliyejiona salama, ule moto utamteketeza, maana yeye atajua sasa nakimbilia kujificha ndani ya sponji lake kama siku zote. Mungu wangu, asijue kwamba ndio matatizo yanaongezeka kwa kadiri anavyojifungia. Moto ni mkali, moto na wenyewe ndio unaongeza nguvu sasa ya kuunguza lile boda lake, ile ngome yake, ule ukuta wake. Bwana asifiwe. Na wewe ndugu yangu mpendwa, dhambi inakupeleka haraka sana jehanamu ya moto. Dhambi inatupeleka jehanamu ya moto haraka sana. Wengi tumejizungushia kuni mwilini mwetu. Wengi tunafikiri Mungu anaongea uongo. Mungu ni kweli. Amesema kinyonge chochote hakitaingia katika ufalme wake. Lakini wengi tumejizungushia kuta za tamaa, ukuta wa tamaa. Tuna tamaa isiyo kwa kawaida. Nataka nguo nzuri kama za yule. Angalia uwezo wako. Huna biashara, huna kazi, lakini unatamani nguo za thamani kubwa sana, na unang'ang'ana na mumeo hakupendi, hakununulia nguo za thamani kama zile. Hiyo ni tamaa. Ungemuuliza huyo amenunua nguo hizo kwa muda gani? Wakati mwingine ametumia hata miaka 5 ndo akapata hizo nguo. Tuna tamaa, tuna kuni za tamaa. Unatamani mume wa mwenzako angekuwa huyu mume wangu. Unatamani mke wa mwenzako. Kuna watu nammezea mate mke wa jirani yako, angekuwa mke wangu huyu, ana tabia nzuri. Umekaa naye ukamjua. Hiyo ni tamaa, huo ni ukuni. Watu na tamaa hizo ni kuni, utaangamia bila huruma. Kuni kwa kawaida yake, raha yake ukuni ni kuungua. Kuna wengine wana kuni za ubishi. Ukiambiwa okoka, anasema sitaki kusikia mambo ya kuokoka, usiniambie habari za kuokoka, mimi niko kwenye dini yangu, mimi niko kwenye dini yangu kabisa. Uko kwenye dini yako kweli, lakini ni mbishi kweli kweli, alafu ni mwasherati kweli kweli, ni mzinzi, lakini uko kwenye dini. Sauti nyororo inasema nawe kule ndani uliko, sauti nyepesi kabisa, unabisha, unasema sitaki kuokoka, kuokoka sio duniani. Unawezaje kuokoka kwa duniani? Lakini Jumapili unasema Yesu ni Bwana, na unaimba Bwana asifiwe. Asifiwe yupi? Wakati alikuja ili kutuokoa.
Alileta wokovu, wokovu unaukataa, unasema sitaki kuokoka, na mkeo ameokoka, unampiga vita. Unasema na hakikisha narudi kwenye dini yetu. Biblia inasema uangaze kwenye dini yako. Andiko limeandikwa wapi? Waangazie walio nyumbani mwako kwanza. Wapi limeandikwa hivyo kwamba tuangazie walio kwenye dini yetu? Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Petro alipookoka alitoka, aliacha dini ya Mafarisayo akamfuata Yesu. Paulo alipookoka alitoka, aliacha dini ya Mafarisayo akamfuata Yesu. Barnaba na wengine wote walipookoka walitoka. We ni mbishi, unajizungushia ukuta wa miti mikavu kwa tabia yako ya ubishi. Mimi siwezi kuokoka, nitaokoka kwenye dini yangu, nitaokoka nikizeka. Ni mbishi, ni mbishi. Unabishana na Mungu. Wakati mwingine Mungu anakuletea ndoto kabisa usiku, umekaa uchi sokoni, umekaa uchi barabarani, umekaa uchi mbele za watu, huelewi wala humwelewi. Mungu anakuambia ndugu yangu, unajiona uko salama, lakini wewe uuchi na kipofu, wewe huelewi kwamba umejizungushia kuni kwa ubishi wako, kwa ubishi wako. Yule mdudu anajiona yuko salama na wewe unajiona uko salama, comfortable. Unasema mimi niko salama hapa, kwani kuna nini kinanipata? Subiri, watakapokuja kuchoma msitu wao, ndipo yule mdudu atakapojua kwamba mimi ni msafiri na mpitaji katika dunia. Wengine tunapenda disco, disco. Kila muziki unao, bongo flava unazo, chakacha unazo, na nyingine unazo, reggae unazo, kila kinachotoka unacho, lakini unasema ni Mkristo, naenda peponi, wakati unapenda disco. Ndugu yangu, dance ni ukuni, unajizungushia ukuni. Disco, bongo flava, nakwambia iliyo kweli, bongo flava unajijengea ukuni ulio mkavu wa kukupeleka motoni. Mtu mmoja akaniambia, anasema ameokoka hivyo, akaniambia mimi huwa napenda sana kusikiliza, namsikiliza hivyo, huwa napenda sana kusikiliza nyimbo za muziki wa kibongo, lakini anasema ameokoka. Jumapili anasema Yesu ni Bwana. Je, kwenye disco kuna Roho Mtakatifu? Je, kwenye disco kuna mambo ya kiroho? Kwenye disco kuna mambo ya kishetani, mambo ya tamaa, mambo ya uzinzi, mambo ya zinaa yamejaa kwenye disco. Na wewe unasema ni Mkristo, tena huna aibu. Wakichagua viongozi kanisani unang'ang'ana, mnichague mimi niwe kiongozi, wakati unapenda disco. Una ukuni wa disco katika maisha yako. Unajiona uko salama kwa sababu unakula na kunywa, kwa sababu unatembea, unasafiri, unaenda unarudi, kwa sababu una mke, unazao na watoto, unajiona uko salama, lakini hauko salama. Siku watakapokuja kuchoma msitu wao, watakapokuja kuchoma pori lao, ndio utajua siko salama, ndio utajua siko salama. Wengine wamejizungushia ukuta wa ugoro. Kutana na Masai Kimara, unachukua ugoro, unauficha, unaubwia ugoro. Huo ni ukuni. Hivyo ni vimiti vilivyokauka unavizungusha vya ugoro. Binti kama wewe unavuta ugoro, baba kama wewe unavuta ugoro, mama kama wewe unavuta ugoro. Huo ni ukuni ambao umejizungusha. Siku moja utajuta kuzaliwa. Afadhali unisikilize leo alafu ubadilike. Ukibadilika hautaungua moto. Wengine wamejizungushia ukuni wa kangara. Usiniambie acha ninywe, hiki ni kinywaji tu kama vinywaji vingine. Huo ni ukuni. Kangara ni ukuni. Pombe yoyote ni ukuni. Bia ni ukuni. Konyagi ni ukuni. Gongo ni ukuni.
Hivyo vyote ni kuni ambazo mwanadamu anajijengea, kama Ayubu alivyosema, unajijengea kibanda. Pombe ni kibanda umekijenga kwenye mwili wako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amina.
Ni mwimbaji, unaimba vizuri, watu wanabarikiwa, lakini ni mzinzi. Unakimbia ndoa yako, unaacha ndoa yako ili uwe huru kufanya zinaa, ili uwe huru kuzini. Halafu unaimba unasema tuonane milele mbinguni, Mungu amenibariki. Mungu yupi akutenganishe na ndoa? Mungu yupi anakutenganisha wewe usiwe na mumeo, usikae na mumeo? Kama ulimpenda utakaa naye. Ukiona vurugu na fujo na ngumi na nini baada ya kuolewa, vumilia. Si ulitaka mwenyewe? Si ulipenda mwenyewe? Ulipoaswa na waliokutangulia ukaona hawana akili. Walipokuambia usikurupuke kuolewa au kuoa, ukajiona ni star, kila mtu anakupenda, ukaolewa. Umeolewa sasa, unakimbia unasema ndoa chungu, sitaki mume huyu. Na unaimba watu wanabarikiwa na wengine wanaenda mbinguni. Wewe mbinguni huendi. Kwa sababu gani? Umejizungushia kuni za uzinzi. Sasa unazini na kila mkaka. Ukialikwa kuimba huku, unaenda unazini. Ukitoka huku, unaenda unazini. Ukialikwa na mtume na nabii huyu, unazini naye. Alafu unaimba Yesu kwetu ni rafiki. Yesu sio rafiki wa watu kama wewe. Yesu sio rafiki wa mzinzi. Yesu sio rafiki wa watu kama wewe. Yesu ni rafiki wa watu ambao ni watakatifu kweli. Unajua, karama za Mungu hazina majuto. Mungu anaweza kukupa kipawa, anaweza kukupa anointing ya kufanya kazi yake, kuimba watu wakapokea, watu wakalia, watu wakaomba. Haimaanishi kwamba kwa sababu watu wanapokea, watu wanabarikiwa, basi wewe unaenda mbinguni. No. Ni kwa ajili ya ufalme wake Mungu, ni kwa ajili ya faida yake Mungu. Lakini wewe umejijengea hivyo, unasema kwa hiyo mimi kwa sababu watu wanabarikiwa, na unazini, unasema unaenda mbinguni. Hamna mbingu kama hiyo. Ni kuni hizo, ni kuni umejizungushia, kama yule mdudu sonda kipake, unajizungushia, unazidi kujitanua. Kila mwanaume unalala naye tu kwa sababu ya ustaa wako, kwa sababu ya ustaa wa kulitumia jina la Yesu. Unalitumia jina la Yesu vibaya, unalitumia jina la Yesu. Kwa hiyo unapendwa na kila mtu, mitume na manabii wanakupenda, wakaka mtaani wanakupenda, mume umemwacha. Sasa unazini na kila mtu, unasema naenda mbinguni. Rafiki yangu, hizo ni kuni umejizungushia, hizo ni kuni umejizungushia.
Amina.
Unaenda kanisani, ni mchonganishi kweli kweli, umechonganisha nyumba za watu. Kuna watu ni wachonganishi wa ajabu. Unachonganisha huyu, unamchonganisha huyu, maneno ya uongo unachonganisha, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, na unasema ni Mkristo au na dini yako. Mimi na dini yangu. Asubuhi ibada, mchana ibada, jioni ibada, usiku ibada. Lakini mchonganishi, unachonganisha nyumba za watu, watu wanagombana, majirani wanagombana. Una kuni umejizungushia kwenye mwili wako, utaungua bila shaka, utaungua bila shaka, bila shaka. Na kuhakikishia, huwezi kusema mimi hapa nimeokoka, nasali kanisa la kiroho. Wakati unasali kanisa la kiroho, unachonganisha nyumba za watu, unamchonganisha huyu na huyu wasielewane, unamtukana huyu, unamtukana huyu, ni mchonganishi. Halafu bila aibu, naenda kanisani, naenda kusali, unaenda kumsulubisha Yesu Kristo mara ya pili. Kwa sababu gani? Mtu aliyekwisha kukionja kipawa cha Mungu, mtu huyo akigeuka na kurudi, Biblia inasema kwamba mtu huyo hasamehewi dhambi zake. Kwa nini? Kwa sababu yu amsulubisha Yesu Kristo mara ya pili kwa nafsi yake. Unajua uchonganishi ni dhambi, na unasema nimeokoka. Unaenda kanisani na uchonganishi hutaki kuacha. Umejenga kuni, umejenga kibanda cha kuni kavu kinakuzunguka.
Hata kanisani unakokwenda ni bure tu. Hata kanisani unakokwenda ni bure tu. Na hao wanaokudanganya wanakwambia, Yesu alipokea watu wote tu. Yesu alipokea watu wote waliobadilika. Unatakiwa ukienda kanisani, kama ulikuwa unavuta bangi, uache kuvuta bangi moja kwa moja. Tutasema mtu amebadilika. Umeenda kanisani, ulikuwa unavuta bangi, umeacha. Hicho ndicho alichokileta Yesu. Uje kanisani ubadilike. Sio unakuja kanisani unaendelea kuvuta bangi, unaendelea kuchonganisha watu. Unakuja kanisani unaendelea kufanya fitina, ni mfitinishaji, unafitinisha watu, mchonganishi. Vitendo hivyo vyote unajenga kama yule mdudu, unajenga kuni, unajenga vimiti. Siku moja utakusanywa katika tita moja na kutupwa katika moto wa jehanamu. Yohana 15 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Yohana 15 mstari ule wa 16, wa 6, Biblia inasema hivi: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Wapendwa, nataka nikwambie kuna moto. Hii sio siri, kuna moto jehanamu ya moto. Kuna moto, nataka nikwambie kuna moto, sio utani. Siku moja inakuja kwangu na kwako. Hizi kuni ambazo tumejijengea kwenye maisha yetu, siku moja inakuja. Mfano wa yule mdudu ambaye hajui siku gani moto unakuja, hajui siku gani wachungaji wa mapori wa ng'ombe watachoma ili majani mabichi yaote. Huyu mdudu pori hajui, anashtukizwa tu wamewasha pori na yeye ameungua. Na wewe vivyo hivyo mpendwa, uko moto siku usiodhani. Wengi tunasafiri, unaenda mjini, wengi tunasafiri, tunaenda huku na kule, lakini bila kujua. Nilikuwa nasimuliwa binti fulani hapa, yeye ameajiriwa katika duka moja kuuza simu, duka kubwa tu, anauza simu. Kaajiriwa kama miezi mitatu minne hivi. Ni binti mtu wa Mbeya huyu binti. Sasa baada ya kupata ile ajira, sasa anaenda kazini. Binti mdogo tu, hajaanza hata maisha, hajanunua chochote bado, ndo ameanza kazi. Hebu angalia maisha yalivyo mafupi. Huyu binti kachukua bodaboda ili awahi kazini asubuhi mapema. Anapoondoka kwenda kazini, mwendesha bodaboda kaingiza bodaboda kwenye gari, wakafa wote hapo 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 hapo. Binti mdogo amejiandaa, anaenda kazini atengeneze maisha yake, kakutana na kifo. Wenzake wanapiga simu sasa kazini, fulani, mbona huji kazini saa 2, saa 3, mbona huji kazini saa 4, mbona huji kazini? Wanapiga simu, inaita tu, inaita tu, inaita tu. Msamaria mwema mmoja ndio tayari ameshapeleka maiti, iko hospitalini mochwari. Msamaria mmoja akachukua ile simu akapokea, akaambia, ndugu zangu, huyu mnayempigia simu amekwisha kufa, njoni mumkute Muhimbili mochwari, kaisha kufa. Hiyo ndiyo safari yetu wanadamu, hiyo ndiyo safari yetu. Hujafa, hujaumbika. Hivi tunatembea tunajiona tuko salama, tuna amani. Oh, siku inakuja usiijua, nisiyoijua, tusiyoijua. Tutakutana na kifo mahali ambapo hatukutegemea kukutana nacho. Tutakutana na kifo eneo ambalo hatukujua kwamba tutakutana na kifo. Kifo anakuja, kifo anakuja bila taarifa. Huyu mdudu kifo huyu, laiti tungekuwa tunaongea naye, tungemwambia subiri nijiandae, subiri nitubu. Hana hilo. Yeye kifo anakuja wakati wowote, mahali popote, saa yoyote, iwe ni usiku umelala, anakuja kifo. Uwe ni barabarani unatembea, anakuja kifo.
Uwe ni shuleni, anakuja kifo. Wanafunzi wangapi wamekufa? Wengi tu. Wanasafiri, wanaenda pengine mbuga za wanyama, kutembelea mbuga za wanyama, wanaanguka wote na gari, wote wanakufa. Wanafunzi wenye miaka 16, 17. Kifo hakina huruma. Kifo hakina umri. Kifo hakina dakika. Hivi hapa tulipo sisi ni marehemu watarajiwa. Ndio maana mtu akifa tunaenda kuaga. Kwa nini tunamwaga? Unajua, tunaenda kumwangalia, alikuwa kama mimi, sasa amezima. Na wewe sasa muage kwamba zamu yangu inakuja, nilikuwa kama mimi nilivyo, nitakuwa kama wewe. Tunamwaga kwamba Bwana wewe tangulia na sisi tunakuja, tukijua hilo ya kwamba sisi tu wapitaji katika dunia hii, tunapita tu, sio nyumbani kwetu. Lazima tuishi kwa tahadhari katika ulimwengu. Lazima tuishi kwa tahadhari katika ulimwengu. Lazima tufanye maamuzi yenye busara. Kuna moto usiozimika. Kuna jehanamu ya moto. Wako ndugu zetu ambao hawakusikia maneno kama haya, wanaungua, wanateseka, wanalia. Funza kila siku wanawatafuna miili yao. Funza kila siku wanawatafuna miili yao. Ukisoma katika Marko 9:41 mpaka na kuendelea 45, Biblia inasema mkono wako ukikukosesha ni afadhali uukate kuliko kuingia zako motoni una kigutu. Unaona, na funza wake hafi na moto wake hauzimiki. Ndugu zangu, nataka niwaambie, moto upo, sio uongo. Moto umetengenezwa kwa ajili ya binadamu. Yule asiyemtaka Mungu, yule ambaye anamtegemea shetani, yule ambaye anategemea dhambi, moto umefanya kwa ajili yake. Amua leo kubadilika. Amua leo kuokoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ukienda hospitali, daktari akija na sindano mdogo kabisa, ili akutoboe kwenye kikucha chako, kwenye kidole chako, angalie kama una malaria. Tunaogopa kuangalia ile sindano, au anataka kudunge sindano kwenye makalio. Tunaogopa kudungwa sindano. Unaangalia ile syringe ile, yani moyo unapita pita. Basi tuogope kwenda jehanamu ya moto.
Amina.
Tuogope kwenda jehanamu ya moto.
Amina.
Nasema hivi, iko jehanamu ya moto. Oh, jehanamu ya moto sio sindano. Jehanamu ya moto ni visu, ni mapanga, watu wanachoma mapanga. Luka 19:27. Luka 19:27, Biblia inasema, Yesu anasema, wale wasiotaka ni watawale, waleteni mbele zangu wachinjwe. Hii ndiyo jehanamu ya moto. Watu wanachinjwa. Asikudanganye mtu. Usifikiri amani, raha, starehe tunazoziona duniani ndizo zitaendelea baada ya kufa. Kama hutaki kutubu dhambi, manake ni kwamba unaenda kuchinjwa. Unachinjwa halafu hufi. Unaenda kuungua moto, unaungua halafu uteketei. Unaenda kwenye mateso. Kama unafanya dhambi, unaenda kwenye mateso milele na milele. Mungu hapendi dhambi. Mungu hapendi dhambi. Mungu anampenda mtu mtakatifu. Amua leo, njoo kwa Yesu. Maneno laini kabisa haya yanakubembeleza. Amua leo, njoo kwa Yesu. Tubu na acha dhambi. Wengine wanasema mimi nimeokoka. Wanatangaza barabarani, huko mitaani, mimi nimeokoka. Na swali kanisa fulani hivi analitaja. Lakini kwa kweli ushuhuda wa huyu mtu anasema ameokoka ni ushuhuda wa mtu wa mataifa ambaye hana tabia kama za watu wanaosema wameokoka. Wanasema ameokoka, lakini kwa kweli ukimwangalia matendo anayofanya ni matendo ya kishetani. Matendo ya kishetani, umaraya tu kama maraya wengine. Nimeokoka. Kanisani humo humo anatafuta wanawake nani wa kuzini naye, na anasema nimeokoka. Nataka nikwambie, kama umeokoka, kuokoka ni kutengwa.
Kuokoka ni kuhamishwa. Unahamishwa, unaokolewa katika ufalme wa giza, unaingia katika ufalme wa nuru. Ndiyo maana ya kuokoka. Sasa kama unasema nimeokoka, halafu unaendelea kufanya dhambi, nataka tujue Mungu anaitwa ni moto ulao, utaliwa na moto wa Mungu. Ujue wewe ni kama yule mdudu tu. Kama unasema umeokoka, halafu unaendelea kufanya zinaa, unaendelea kuchonganisha watu, unaendelea kufanya mambo ya kihuni ya kishetani, usifikiri unamdhalilisha Yesu, unajidhalilisha nafsi yako. Yesu anaitwa, Mungu anaitwa moto ulao, atakutafuna, atakukula, halafu huishi. Badilika leo, badilika leo, badilika leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, Yohana anasema nikamuona Yesu, upanga mkali ukitoka katika kinywa chake. Mungu ni kama upanga mkali unaokata kuwili. Na kuhakikishia, kama unasema umeokoka, okoka kweli. Vidhambi vidogo vidogo, dhambi yoyote, hata kama ni ndogo kiasi gani, acha. Yesu atakuchoma na upanga wake. Anachoma kweli, anachoma kweli. Anaitwa jiwe lisagalo tikitiki, atakusaga kweli. Usifikiri Mungu anaongea uongo. Mungu ni kweli. Akiongea ufalme wa Mungu wanasema ni kama ufalme wa kidikteta. Sikiliza, Mungu akisema mbele ni mbele. Mungu akisema acha ni acha. Mungu akisema geuka ni geuka. Ndio maana watu wanaenda jehanamu ya moto. Unapokata roho hapa duniani, moja kwa moja macho yako ni mbele. Huwezi kuangalia kushoto au kulia, huwezi kugeuka nyuma. Unapokwenda sasa jehanamu ya moto, macho ni mbele. Kwa sababu gani? Umeshaingia kwenye ufalme mwingine, sio ufalme wa dunia. Ufalme wa dunia unaweza kugeuka ukaangalia huku, ukaangalia huku. Siku ile sasa unakata roho, umegongwa na pikipiki, umegongwa na gari, au umekufa tu kwa magonjwa mengine. Ndipo sasa baada ya kukata roho tu, hapo hapo sekunde hiyo hiyo unaelekeza kuangalia mbele, na unachokiona ni moto, na unatupa ndani ya moto. Kule motoni kuna mapepo ambayo yenyewe yanafuata sheria za jehanamu ya moto. Hayafanyi vingine, yanafuata sheria za jehanamu ya moto. Sheria ya jehanamu ya moto, mtu aunguzwe, ateswe, apigwe na hateketei. Na hateketei. Unaendelea kuumizwa, unaendelea kuteseka. Mungu ni kweli. Akisema atakuokoa, anakuokoa kweli. Akisema atakuponya, anakuponya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatisha. Mungu si kama wewe na mimi. Ukimwona Mungu leo utaishi tena. Ukimwona Yesu leo akikutembelea, ajivue ule utukufu, aje kama mwanadamu, unaweza kumuona. Lakini Mungu huwezi ukamuona ukaishi. Mungu anatisha. Kufa kunakuja mbele yako. Kufa kunakuja mbele yako. Jiangalie. Usifikiri mimi nina fedha nyingi, mimi nina gari, nina magari na manyumba mengi, nina watoto wako Ulaya wanasoma, wengine wanafanya kazi, nakula kwa raha. Ni kama yule mdudu tu, anajiona yuko salama, lakini na yeye kufa kunakuja. Wapendwa, kufa kunakuja. Hujafa, hujaumbika. Najua mimi ni kilema, sina miguu, sina mikono, kwa hiyo Mungu atanihurumia tu kwa sababu ni kilema na nina huzuni, naishi kwa huzuni duniani kwa sababu niko na kilema. Sasa kwa sababu ni kilema, unapenda dance, unapenda disco, unavuta sigara kwa sababu ni kilema, unavuta sigara, unakunywa pombe kwa sababu ni kilema, unakunywa pombe. Unafikiri Mungu atakuonea huruma kwa sababu ulikuwa kilema. Mungu sheria yake haibadiliki. Sheria ya Mungu ni ya kifalme. Sheria ya Mungu ni ya kifalme. Sheria ya kifalme ikiambiwa ua ni ua, acha acha. Ndio sheria ya kifalme. Nataka ujue ya kwamba ni kilema, una upungufu wowote, ni kipofu, ni kiziwi, ishi katika wokovu, ishi katika usafi na utakatifu, acha dhambi. Usipoacha dhambi, jehanamu ya moto na kungoja. Naongea na wewe, umeng'ang'ana na dini. Mimi dini yangu, dini yangu, dini yangu, mimi dini yangu, dini yangu. Wakati unawaona hata viongozi wanafanya dhambi, viongozi wako wa dini yako wanafanya dhambi, Wameambiwa wasioe, lakini wanawake mitaani. Wameambiwa wasizae, lakini wana watoto mitaani. Sasa lipi tulishike lipi? Wamesema hawaowi, lakini wana wanawake mitaani. Wanasema hawaolewi, lakini tunasikia habari zao, wanatoa mimba, wanatoa mimba kwa kutoa wapi? Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengeneza njia yako, nyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Shoka limekwisha kutiwa shinani, kila tawi lisilozaa litakatwa. Hizi ndio nyakati za tuambiane ukweli. Shoka manake Yesu anakuja kuja kuvuna, anakuja kuvuna miti. Wewe ni mti, wewe ni mti, mimi ni mti. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Tengeneza mambo yako, tengeneza maisha yako, tengeneza mwenendo wako, tengeneza tabia zako. Huu si wakati wa kuendelea na dhambi. Huu si wakati wa kuendelea kujijengea dhambi za uchi. Unapenda uchi, unapenda sketi. Huu si wakati wa kupenda vitu hivyo. Ni wakati wa kujua haya yote yanapita, ni kama maua tu. Leo yanachanua, kesho yananyauka. Huu si wakati wa kuwa na tamaa za wadada, tamaa za wake za watu, tamaa za zinaa. Huu si wakati wake. Unasema nina pesa, nina pesa nyingi, kwa sababu nina pesa basi naweza kuchagua mke nimpendaye. Nataka nikwambie, hizo ni kuni unajijengea kuni mwenyewe katika maisha yako. Moto unakuja. Yesu aliyesema usizini, usizini, kila mtu awe na mke wake kwa ajili ya tamaa. Kila mtu awe na mke wake. Wewe unasema mbona wanawake wamekuwa ni wengi, acha nichukue na mwingine na mwingine. Utachomwa na moto. Kama mtaani kwako umeona kuna makaburi, kuna watu umewazika, zamu yako inakuja, unaenda kuzikwa. Ghafla unapokata roho tu, hapo hapo tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Hapo hapo, asikudanganye mtu. Kiongozi wako wa dini anakuambia hapana, sisi kanisa letu huwa mtu akifa tunatoa sadaka, halafu tunamwombea, halafu Mungu anamchukua polepole, anamtoa kwenye mateso, anamtoa polepole. Oh, Bwana wa mabwana hapokei rushwa. Bwana wa mabwana hapokei rushwa. Kama ulitenda dhambi katika dunia hii, jehanamu ya moto inakusubiri. Kama ulikuwa bilionea, ulikuwa kiongozi wa dini mkubwa duniani, kama hukutubu dhambi ni jehanamu ya moto. Nataka nikwambie, wakati wa kutubu dhambi ni sasa hivi. Usisikilize watu wanasema kwamba yani msiba wake ulikuwa na watu wengi, walihudhuria watu wengi, kwa hiyo alikuwa anapendwa na watu wengi, manake na Mungu alimpenda. Wengine wanakuja kuangalia tukuchoteje pesa zako zile zilizobaki, hujajua tu. Wengine wanakuja pale kuangalia tuone alijifanya jeuri, kiko wapi leo, amekufa, amezima. Namkumbuka rafiki yangu mmoja, tulikuwa tumesoma pamoja, alikuwa na roho mbaya, amezaa na mwanamke huyu, amezaa na mwanamke huyu, amezaa na mwanamke huyu, amezaa na mwanamke huyu. Akajiunga na ya makundi ya kishetani haya unayoyafahamu. Alipojiunga na makundi ya kishetani haya, akawa na roho mbaya. Watoto wake hawajali, wake zake hawajali, kawa huyu, kawa huyu, kawa huyu, kawa huyu, ana watoto wengi. Sasa kilichotokea, akazima. Alipozima tu, jamaa zake hao, kikundi alichojiunga nacho, wanakuja, tunataka tuzike sisi. Huku ni Mkristo, wakasema tunataka tuzike sisi. Nilicheka siku hiyo. Mtoto wake mwenyewe aliyemzaa alishika ile nini ile koleo, udongo, anafukia lile kaburi la baba yake, anaenda juu anasindilia. Sasa nikauliza, kwani huyu vipi? Akasema baba yangu alikuwa na tabia mbaya kweli kweli, alikuwa tusikilizi, anamnyanyasa mama, ana tabia mbaya. Kwa hiyo anajaribu kumsaidia amsindilie kwenye udongo, apotee asije akafufuka. Ndivyo atakavyokuwa anasema kwako, bora lipotee, maana lilikuwa lina tabia mbaya, bora lipotee. Ndugu zangu, usiangalie marafiki leo wanakuona ni mzuri kwa sababu una hela, wanakuona ni mzuri kwa sababu una fedha, unakunywa pombe, unajenga hizo kuni katika mwili wako. Siku ukifa, wengine watakuja kusindilia na udongo kwamba acha liende, tule hela zake. Nataka nikwambie, okoka. Wakati uliokubalika ni sasa. Siku ya wokovu ni leo. Bwana asifiwe. Siku ya kuokoka ni leo, sasa hivi. Tubu dhambi zako, acha kujijengea kuni zilizokauka. Utaungua na moto, utaungua na moto. Ndugu zetu wanaungua na moto jehanamu, wanajuta kuzaliwa. Kuna wakati unafika mpaka unasema, Mungu, Hivi ulituumba wanadamu wa nini? Huwezi ukamwambia Mungu hivyo. Lakini unafika mahali unasema, Mungu, ulituumba wanadamu kwa nini? Ukiangalia mateso yaliyoko motoni, motoni watu wana huzuni, watu wana huzuni, watu wameinama, watu wanaomboleza, wanasikitika, watu wanajuta. Kule motoni hakuna kazi. Motoni kazi moja kuungua na moto, kazi moja kupigwa na mapepo, majini, mashetani, nguvu za giza, wanakutesa na kukugeuza na kukutesa na kukuumiza na kukuchoma. Ndiyo kazi iliyoko jehanamu ya moto. Mbinguni hakuna kazi, ni kazi ya kumwabudu Mungu, kazi ya kumwabudu Kristo, kazi ya kuimba. Oh, twendeni mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Okoka leo, twende mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Amua, acha dhambi, acha dhambi. Usijizungushie hizo dhambi katika mwili wako. Dhambi ni mbaya. Naongea na wewe, dhambi imekunasa, dhambi imekukamata, dhambi imejenga makao katika maisha yako. Unajiona uko salama, hauko salama. Tubu dhambi zako leo kwa jina la Yesu Kristo. Ziache dhambi. Yesu Kristo anakuita leo. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake. Ukisikia sauti, ndio hii nakusikizisha leo ya kwamba tubu dhambi, acha ubishi, tubu dhambi, acha ujeuri, tubu dhambi. Fedha haikupeleki kokote. Masikini na tajiri wote tunakufa tu. Bwana asifiwe. Mnyama anakufa tu na wewe utakufa. Sasa je, ukifa unaenda wapi? Nakuuliza, ukifa unaenda wapi? Pesa zako hazitakusaidia kitu chochote. Hela yako, nyumba yako, magari yako, tumewazika wenye hela, tumewazika wenye nafasi, na wewe utakufa, utaacha kila kitu. Jambo la kufanya, sauti hii unayoisikia leo, hebu chukua hatua leo, ungama uovu wako, ungama dhambi zako, kiri makosa yako, sema kweli kwamba mimi ni mwenye dhambi, nataka leo Yesu uingie ndani ya moyo wangu. Nataka leo Yesu ufanye makao ndani ya maisha yangu. Na kuhakikishia, Yesu ni njia salama. Yesu ni njia ya amani. Yesu ni njia ya wokovu. Yesu si mwongo. Alisema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi sana, kama yasingekuwepo ningalikuambia. Oh, wanafunzi akamwambia Yesu, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi Yesu? Unaongea ongea kuondoka. Akawaambia nyumbani. Ndugu zangu, hapa sio nyumbani kwetu duniani. Hapa tunapita tu miaka 10, miaka 15, miaka 20, miaka 30, tunapita, sio nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni mbinguni kwa jina la Bwana. Nyumbani kwetu ni mbinguni kwa jina la Bwana. Twendeni mbinguni leo kwa jina la Yesu Kristo. Twendeni mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Mwache shetani. Shetani si chochote. Alimdanganya Eva. Oh, unafahamu wanadamu tungekuwa hatufi. Unafahamu wanadamu tungekuwa vijana milele. Unafahamu wanadamu tungekuwa na raha milele. Tungeishi milele bila kufa, bila mauti, tungeishi milele. Lakini shetani alimdanganya Eva, alimdanganya mzazi anayezaa, mzazi mwenye faida. Alipokubali tu, alipodanganyika, leo tunakufa. Kama Adamu na Eva walikufa, na wewe utakufa kwa jina la Bwana. Waliotuleta duniani walikwisha kufa na miaka 900. Mungu amepunguza maisha. Sasa ni miaka 70 tu. Wewe una miaka mingapi? Mungu angalie miaka 70. Hata leo unaweza kufa. Ungama uovu wako leo. Tubu dhambi zako leo. Wangapi anasema, mtumishi wa Mungu, nimelisikia neno hili. Nataka leo ni ukiri uovu wangu. Nataka leo nitubu dhambi zangu. Na kuomba pale ulipo, usipuuze sauti hii. Huwezi kujua utakufa lini. Huwezi kujua unakutana saa ngapi na mauti. Kama umeisikia sauti hii na unasema, mchungaji, na mimi nataka kutubu dhambi, nataka nikuongoze sala ya toba. Unajua, tunapokuja makanisani tunaonana hapa ni wazuri, lakini kila mtu anajijua anachokifanya mbele za Mungu. Usimwogope mtu wala usimhesabie haki mwenzako. Jiangalie nafsi yako. Je, una matendo mazuri mbele za Mungu? Nafsi yako inakushuhudia kwamba wewe ni salama? Je, akija Kristo Yesu leo kuwachukua watu wake, utaondoka? Jichunguze mwenyewe, utaenda mbinguni? Hebu jiangalie. Je, kama parapanda italia au kama kifo kitakuja, utaenda mbinguni?
Kwa kweli hatuwezi kwenda mbinguni na tabia hizi. Haraka sana pale ulipo, ukijigundua mimi ni dhaifu mbele za Bwana, mimi kuna kuni ambazo nimezijenga katika mwili wangu, kama tulivyojifunza, jambo la kufanya tutubu mbele za Bwana. Wewe unayesema nataka mchungaji uniombee leo, niko tayari kukuombea. Hebu simama juu pale ulipo, weka mikono yako mbinguni, niombe na wewe. Haleluya! Hebu nifuatishe maneno haya, sema nakushukuru Yesu kwa kunipenda, kwa kuniita nisikie maneno haya.
Nakushukuru Yesu kwa kunipenda, kwa kuniita nisikie maneno haya.
E Bwana, kwa hakika sina ukweli ndani mwangu, nimejaa vinyongo, hasira, kutokusamehe, chuki na dhambi nyingine.
Ee Bwana, kwa hakika sina ukweli ndani mwangu, nimejaa hasira, kutokusamehe, chuki
E Bwana, zimenitawala, kutokutii, ujeuri, kiburi, naomba unisamehe.
na dhambi nyingine, ee Bwana, zimenitawala, kutokutii, ujeuri, kiburi, naomba unisamehe.
Sipendi kufanya dhambi Bwana, lakini najikuta nimefanya.
Sipendi kufanya dhambi, lakini najikuta nimefanya.
Lile jema nalotaka kulifanya silifanyi, liko baya linakuja, ndio nalolifanya.
Ile jema nataka kulifanya silifanyi, liko baya linakuja, ndio nalolifanya.
Yesu, kwa msaada wako naomba unisaidie, nitenge na jehanamu ya moto, nitenge na kuzimu, nitenge na mateso ya milele na milele.
Ee Yesu, kwa msaada wako naomba unisaidie, nitenge na jehanamu ya moto, nitenge na kuzimu, nitenge na mateso,
Naja kwako e Bwana, naja kwako e Bwana, naja kwako e Bwana, nisamehe katika jina la Yesu.
naja kwako e Bwana, naja kwako e Bwana, naja kwako e Bwana, nisamehe.
E Yesu, Mungu mtakatifu, umelituma neno ili tutoe jehanamu ya moto. Mtu huyu amenyosha mikono yake mbinguni, e Mungu, ameona hakuna msaada tena ila ni kwako Yesu. Naomba umsamehe sasa leo, uiondoe hiyo dhambi ndani ya moyo wake, uondoe hicho kiburi ndani ya moyo wake, ondoa kabisa hilo jengo alilolijengea la dhambi, uliondoe kwake. Mpe ushindi katika dhambi, mpe ushindi katika tamaa, mpe ushindi aushinde ulimwengu. E Mungu, sisi kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa msaada wako Yesu tunaweza kushinda. Naomba kwa jina la Yesu Kristo umshindie dada huyu, umshindie kaka huyu, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.